Harmonize yuko kule mawinguni.
Mindo kamanda, mindo kamanda.
Kunguru wenyewe anamuua simba. Tembo ndo kila kitu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Sasa hivi mimi Konde Boy, wanaoteseka hata wateseka. Hivi mnateseka kutokea kipande gani? Mnateseka kutokea kipande gani?
PTV Tanzania.
Unacheki PTV TZ. Poof. Mnyama.
Yaani msanii anayemuumiza Diamond kichwa sasa hivi Harmonize. Yaani msanii anayemuumiza Diamond kichwa sasa hivi Harmonize. Lazima amuumize kichwa. Japokuwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo atamuumiza kichwa. Kwa hiyo nataka Diamond naye mwenyewe aangalie sasa hivi aamke. Akiamka wataenda vizuri, watatangaza mpira wa Tanzania, muziki wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunapenda changamoto, tunapenda muziki mizuri, tuwasikilize vijana wa perform, tunapenda kuwasikiliza vijana.
Kiangalia Diamond akitoa ngoma anapata viewers milioni 2, milioni 3, lakini pia hata Harmonize akitoa ngoma milioni 2, milioni 3. Sasa sale sale kama shuleni.
Yaani siku zote mwanafunzi ukimfundisha lazima awe vizuri. Yaani ukiwa na mwanafunzi wako ukimfundisha, usiwe anakufunika mwalimu, kwa sababu hata Magufuli mwenyewe kafundishwa na watu. Lakini hatimaye Magufuli kawa rais, na maana ndo kawa kubwa kuliko. Kwa hiyo ukifundishwa vizuri, ukijitahidi unafika mbali. Siku zote lazima ukijifundisha na ukichukua masomo ya mwalimu ukikaa nao vizuri, kwa sababu mimi nataka niwe mbali, nifike mbali. Unafika. Mipango ni matumizi kila kitu. Yaani ukiwa na mipango mizuri lazima ufike mbali. Kwa hiyo Harmonize mimi nachoomba tu ajitahidi, asilewe sifa. Nitakuwa ajitahidi kweli.
Asilewe sifa, asijiite kibonge.
Nitakuwa ajitahidi, aangalie alipotoka, kwa sababu Harmonize alikuwa anauza kahawa Kariakoo, mitumba Kariakoo kule Harmonize.
Tandika pale kauza sana.
Kauza sana Tandika pale. Kaenda THC, kaenda kule akamwambia wewe hujui. Katafute kazi ya kufanya. Lakini kajitahidi, kasema Diamond akamwambia kijana njoo. Akamwangalia kijana anaweza. Kampika kijana kafika mbali. Na ameonekana sasa hivi yuko mbali. Wanatamani hata wale waliomfukuza wanatamani kumuita, njoo hapa.
Wale wakina nani, wakina Master J.
Wanatamani kumuita kuna Master J bwana njoo hapa. Wanatamani kumuita. Lakini Mungu amtupi mja wake. Kajitahidi kijana si huyu. Na ana perform vizuri.
Kapikwa na Diamond.
Kapikwa na Diamond, Diamond kampika. Ndio maana hata Harmonize mwenyewe kuna nyimbo yake alitoa akasema anamshukuru Diamond wa Tandale, anamshukuru.
Simba wa Tandale.
Lazima amshukuru kwa sababu kama si yeye asingefika hapo alipo. Ungekuta labda Harmonize labda leo kwenye mitumba kule bado ametulia. Lakini Diamond akamwambia kijana njoo, kampika kijana anaweza. Mpaka leo umeona kijana yule anatangaza muziki wa Tanzania. Ngamwanga kijana ana perform vizuri, anafanya mambo mazuri. Kwa hiyo tunamwombea tu Mwenyezi Mungu amsaidie afike mbali. Kwa sababu akifika mbali hata vijana wa Tanzania atawainua. Maana kuna vipaji vingi. Tunatamani bana, tukafanya kazi na kaka yetu. Umeona? Akamchukua nani dogo nani yule?
Ibra.
Ibra. Sasa Ibra sasa hivi kupitia Harmonize naye anaonekana na ajitangaza. Umeona mjomba?
Ni Chinga Boy.
Naye ni Chinga Boy. Kwa hiyo ajitahidi, ataangalia vijana wa kwao awasaidie, ambao kuna vijana wa kwao ambao wanajitahidi, yani awasaidie, awainue. Nitakuwa awasaidie watu kama yeye alivyosaidiwa. Atafanya vizuri, akiwasaidia watu hata Mungu anamsaidia naye anafika mbali. Kwa hiyo nitakuwa angalia awe makini, pambane, asilewe sifa. Nitakuwa apambane kweli. Akipambana anafika mbali.
Haya majina ya Jeshi, Tembo, Kibonge ndio yanamlewesha sifa Harmonize. Mashabiki wanasema hivyo.
Inawezekana kwa sababu si majina ambayo anajipa majina. Inawezekana kwa sababu ni majina ambayo anajipa majina. Na kama anajipa majina kama hayo, kwa nataka angalie ni majina tu ya muziki, lakini majina yake tabaki liko pale pale. Na ukiangalia anaweza kweli, kijana anaweza. Anaweza kama Diamond anavyojiita Simba. Anaweza. Akipambana Mungu amtupi mja wake. Lazima aweze, lazima afike mbali.
Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, lakini wanaofanya vizuri zaidi ni Harmonize, Konde Boy na Diamond Platnumz. Wasanii wengine hawasikiki. Kwa nini?
Kwa kusema kwamba ni Harmonize anafanya peke yake, mimi nakukatalia. Wako wasanii, kuna Rayvanny, kuna Mbosso Khan, kuna Lava Lava. Wapo, kwa sababu ukisikia nyimbo zao unapenda usipende, lazima usikilize uzipende. Wanafanya vizuri. Lakini ukiangalia sasa hao ndo wanaonekana zaidi kwa sababu hao ndio watu ambao kwa wanachuana. Lazima waonekane wao, lakini wako vijana wengine kuacha Harmonize, kuacha Diamond, wako kama Lava Lava, Mbosso. Wapo wasanii wengi walifanya vizuri wakapewa mpaka tuzo, lakini wamefeli. Ukiangalia wako wapi? Wapo watu wameimba Feruzi, Feruzi yuko wapi ukimwangaza sasa hivi?
Feruzi nilikuwa naye jana pale Sinza pale kwa Lemi, nakwambia bwana, nimewaachia vijana wafanye kazi kwa sababu muda wangu mimi umeisha, mimi ni legend, kwa hiyo siwezi kushindana na Harmonize wala Diamond Platnumz.
Huo ni uongo, huo ni uongo. Ni vijana wanatamani unga. Wakishapata pesa wanalewa kule ula unga pombe. Lakini ukiangalia kijana alifanya vizuri, ni msanii alifanya vizuri mpaka anapewa zawadi ya gari. Ni kijana alifanya vizuri.
Feruzi.
Feruzi alifanya vizuri kusema kweli. Hata ukisikiliza nyimbo zako kwa utamani kuziacha kusikiliza, lakini alivyoingia kwa tu basi kapoteza kila kitu, kapoteza kila kitu. Kapoteza kila kitu. Yaani vijana wa Bongo wakishapata pesa basi wanakuwa vichaa, lakini kama wangekuwa na kaa wanatulia kweli, wanaamua kufanya bana, hii ni Mtanzania, ni mziki wetu, hii kama kazi, nifanye kama kazi. Wako mbali. Wewe mwangalie mtu kama nani sasa hivi, nani Professor J, mbunge wa Mikumi. Professor J akitoa nyimbo za sasa hivi kama yani kama kaanza kuimba leo, ni nyimbo ina perform, nyimbo inakuwa iko vizuri. Angalia anavyofanya vitu. Professor J ni mtu wa kitambo, lakini hebu angalia vitu anavyofanya. Unatamani hata nyimbo yake kuisikiliza, unatamani kumuona kila siku. Lakini vijana wengine wanapotea kwa sababu ya unga, starehe, wanasahau wanachokifanya. Kwa hiyo maisha siku zote kama unataka uyaweze, ndakao uangalie umetoka wapi. Ukipata pesa angalia unafanya nini. Kazi yako usisahau. Lakini sasa vijana wanasahau kazi, wanalewa sifa, wanakula madawa kulevya kwa sababu ameshika pesa. Huwezi kufanya kitu. Ukishaanza kula madawa basi unapotea, hufanyi chochote.
Ukishapata hela unatafuta warembo wakali kweli kweli, unaanza kulewa sifa eh? Warembo wakali wale, yani wale warembo ambao ulikuwa unawakosa wakati huna pesa. Sasa ukishapata pesa mzee, watoto wanakuja wenyewe, walivifaa kweli kweli.
Wanawake si wanafuata pesa bana. Sukari ya wanawake ni pesa. Ukiwa na pesa, ukiwa na matumizi sahihi, unafanya vitu vizuri. Lakini ukianza mambo ya wanawake, lazima upotee, kwa sababu kazi ukiendekeza mapenzi ufanye kazi. Kazi ina heshima zake, kazi ina miko yake. Kama unafanya kazi, fanya kazi kama kazi. Mambo mengine utafanya baadaye. Ndio maana ukimwangalia Diamond anapambana, Diamond anakuambia anaogopa kesho. Anaogopa kesho kweli. Kwa sababu lazima afanye vitu, ajiwekeze, aweke asset. Ukiwa na asset, hata kesho ukisema naacha kazi, baadaye unafanya mambo yako yanaenda vizuri, unaacha kuimba, lakini una vitu vitega uchumi vipo. Lakini sasa kama ukipata pesa ukitumia rafu, wewe unaamini kesho unafanya nini? Hautafanya chochote. Lazima upotee. Lakini kama ukifanya mambo mazuri, ukijitahidi, unafika mbali. Kwa hiyo mimi napenda sana mtu anayepambana. Yaani kama kijana anapambana na kumpa sifa. Harmonize anapambana. Katoka kule wakasema Harmonize anapotea. Lakini Harmonize amepambana, kapambana mpaka hapo alipo, ukimwangalia yuko safi. Tofauti na ndugu yangu alivyotoka nani, Rich Mavoko. Mavoko kapotea kabisa, ametoka Wasafi kapotea. Yaani na Rich Mavoko alikuwa ni kijana mtu anaimba, hata Harmonize mwenyewe alikuwa afui dafu. Alikuwa anajua. Alikuwa yuko vizuri. Kisema angalia Rich Mavoko kapotea, umsikii kabisa. Umsikii Rich Mavoko kabisa. Mavoko kapotea kabisa kwenye muziki. Sidhani kama unamsikia labda wewe.
Yule Mavoko
Sidhani kama Mavoko unamsikia. Kapotea, lakini Harmonize katoka kapambana kweli. Kapambana mpaka sasa hivi unamuona yuko hivi. Diamond anaumiza kichwa kwa sababu ya kijana. Hajitahidi Harmonize. Mimi namuomba tu Mungu amsaidie afike mbali. Maana akifanikiwa hata vijana wanafanikiwa, anafika mbali vijana. Atamani awasaidie vijana. Mimi nashauri sana awasaidie vijana kwa waangalie vipaji, watoe nao vipaji. Kama Diamond alivyojitahidi akatoa vipaji, na yeye mwenyewe ajitahidi atoe vipaji. Yani asichoke, na kwa abebe kwao, abebe na vijana wengine kutoka mbalimbali. Awasaidie, atengeneze kundi liwe kubwa. Atafika mbali. Mimi napenda sana afanye ulosema collab na
DJ
DJ Kali. Atafanya kitu kizuri. Kama akifanya collab na wale, maana atangaza muziki wake, anatangaza muziki wake mbali. Kwa sababu anafuata nyayo za Diamond. Kwa sababu Diamond kafanya collab na wasanii wengi wa nje. Kwa kama akifanya hivyo, anajitangaza zaidi. Anataka umaarufu zaidi. Kwa hiyo anakuwa anafanya kitu kizuri. Lakini sasa ajitahidi, angalie, afanye collab, yani atulize kichwa, afanye kitu kizuri ambacho hata kija vijana wakisikiliza wapende. Asiboonge, afanye vizuri, ajitahidi, aongeze bidii.
Harmonize na Diamond Platnumz, ni nani ambaye unaona kabisa huyu anatakiwa ajishushe ili mambo yaende sawa? Kwa sababu Harmonize anavimba, Harmonize anavimba, Diamond anavimba. Ni nani ambaye ajishushe kwa mwenzake ili mambo yaende sawa? La sivyo wafanye collab ya pamoja kabisa, kwamba Diamond na Harmonize ngoma hii hapa ya pamoja.
Ukisema wajishushe, unajua saa nyingine muziki wanaweza wakawa na bifu. Ila kutengeneza biashara lazima waonekane wana bifu ndio watengeneza biashara. Kwa hiyo unaweza kuta wenyewe wakikaa wanaongea wanapiga story. Lakini mitandao watu wakwambia wale hawaelewani. Umesoma? Kwa hiyo lazima wote kila mtu akisema wakapige pamoja, inawezekana wakashangaa tu Diamond ndio akawa anaonekana yeye. Lakini wakiendelea hivi, kila mtu anapenda kumsikiza Diamond kafanya nini, Harmonize kafanya nini. Lakini mimi napenda kama Harmonize ajishushe kidogo, afanye vitu vizuri, ajitahidi. Asilewe sifa. Atulie, angalie anafanya nini. Kwa muziki atafika mbali, akijitahidi anafika mbali. Ila vijana ndio wanapata pesa, baadaye wanalewa, wanakula madawa ya kulevya, baada ya miaka mitatu unashangaa tena umsikilizi. Kwa sababu wamekuja watu wengi wamefuma muziki, wakina Rais, wamekuja wakina Rais, wakina nani wamevuma kweli na wakawa wanafanya vitu vizuri kweli. Lakini sasa hivi ukiangalia wako wapi? Wamepotea, wameishia wengine kula unga nini, lakini hamna chochote walichokifanya. Kwa hiyo nashauri kama kijana ajituma kweli apambane.
Akipambana basi Mungu atamsaidia, wala hawezi kufeli.
Bwana, shukrani sana. Labda jina lako?
Naitwa Joseph Amandi.
Joseph Amadi.
Joseph Amandi au jina la utani Uncle J.
Uncle J.
Uncle JJ.
Uncle JJ. Nakumbuka kuna movie moja Kanumba alishawahi kuigiza inaitwa Uncle JJ.
Uncle JJ, movie kali sana.
Movie moja kali sana.
Sana kali ya Kanumba. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi aise. Japokuwa atutangulia tena. Karibuni sana ndugu zangu.
Hizi kazi za bodaboda warembo vipi kwa siku? Wanakujia wangapi?
Sasa kazi wanawake wapo. Sasa kama ukiendekeza mapenzi ina maana unafeli, kwa sababu unaweza kumpakia mtu akafika sema akwambia hana hela au akakupa namba mkawa nawasiliana, akataka uchome, yani uchome ngiri. Ngiri ni kwenda kumchukua bure na posho unatoa. Kwa hiyo sasa inahitaji mwenyewe tu utumie akili yako. Kama ukitumia akili upo kazini, kazi kama kazi nyingine. Kipato unapata, lakini utulize kichwa, ufanye kazi kama kazi, iheshimike kama kazi. Unafika mbali, kazi ni malengo. Lakini sasa baadhi ya vijana wengine wanadhaulisha kazi inaonekana kazi za wauni, lakini sio kazi za wauni. Ni kazi ambayo watu wamejenga, wamelea na familia zao, wamefanya mambo mazuri. Ila inatakiwa ujitahidi na ujitume. Mambo ya ajabu uache. Unafika mbali.
One love bro.
Pamoja ndugu yangu.
Feruzi, nipigie jingo mwanangu, nipigie jingo mwanangu.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTV TZ. Poof. Munyama.
Harmonize yuko kule mawinguni.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Kunguru wenyewe anamuua simba. Tembo ndo kila kitu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Sasa hivi mimi Konde Boy, wanaoteseka hata wateseka. Hivi mnateseka kutokea kipande gani? Mnateseka kutokea kipande gani?
PTV Tanzania